Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu kubwa ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV, na wewe pia unaweza kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu unaigusa alama ya kengele. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambao umeendelea kutuma maoni yako mbalimbali, ukitoa ushauri pia, lakini pia ukituma maoni mbalimbali kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka, basi na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma maoni ya wadau wetu mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyatuma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Wewe ambao hujafanya hivyo, hakikisha nawe pia unatuma maoni yako na mimi nitakuwa nayasoma moja kwa moja hapa hapa Zoomer Online TV. Na leo nimekuja na story kubwa sana kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada ya kuonekana kutokufanya vizuri katika baadhi ya michezo, hususan michezo ambayo wanakuwa wanatoka nje ya jiji la Dar es Salaam ama michezo ambayo inachezwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tayari viongozi wamekwisha kuzungumzia jambo hilo, lakini pia msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi ama afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi ameweza kufunguka mazito sana ambayo nitakujuza moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini scouting ya Simba kwa sasa ili kuwapata wachezaji walio bora basi imebezi ama imeegemea zaidi Ulaya pamoja na Afrika ya Magharibi. Utafahamu pia taarifa hiyo kwa undani kabisa, lakini pia niko na wachezaji watatu ambao wanaingia katika dirisha dogo la usajili msimu huu wa mwaka 2022 2023. Cha msingi hakikisha unasalia hapo hapo Zoomer Online TV na usibanduke ili uendelee kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Na tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari pamoja na mawasiliano wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Ameweza kufunguka kwamba hakuna njia yoyote ya mkato ambayo kikosi cha Wekundu Msimbazi kinaweza kuitumia ili kuhakikisha wanaweza kubadilika na kushinda michezo ama kushinda michezo ambayo wamekuwa wakipoteza ugenini ili kuweza kutimiza lengo la kuwania ubingwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club ilipata sare 4 tokea msimu ulipoanza, ambapo ni dhidi ya Mbeya City iliyokuwa nyumbani uwanja kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ikitanguliwa na sare dhidi ya Singida Big Star, lakini pia sare ya Young Africans pamoja na KMC, huku ikipoteza mbele ya Azam FC. Ahmed Ally amesema endapo kikosi chao kitaendelea kuangusha alama katika michezo ya ugenini, mambo yanaendelea kwenda kombo na yatakuwa magumu na ubingwa watausikia tu kwenye bomba. Ndivyo ambavyo waliweza kuzungumza. Lakini pia mashabiki wa Simba wameweza kupewa pole kuhusiana na jambo hilo, lakini pia mara kadhaa viongozi wamekuwa wakizungumza kwamba timu hiyo bado inaendelea kujijenga na baadaye itakuwa vizuri zaidi. Hapa namnukuu Ahmed anasema, kama hatuwezi kushinda michezo ya mikoani ama ugenini, tunajiweka katika mazingira magumu ya kushinda ubingwa. Kama tutakuwa na mwendelezo huu wa matokeo hayo ya mkoani, unaweka ubingwa rehani. Ameweza kuzungumza hivyo Ahmed Ally. Katika hatua nyingine, Ahmed amesema Simba inakabiliwa na changamoto ya kushindwa kuwatumia ipasavyo wachezaji wake wa kimataifa ambao walisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu kuweza kupambana ndani na nje ya nchi. Lakini pia amesema hadi sasa Simba imekuwa ikinufaika na mchango wa wachezaji wawili pekee wa kimataifa ambaye ni Okrah pamoja na Phiri ambao wanatumika mara kwa mara, lakini wengine wamekuwa wakisuasua, hivyo kuna ulazima kwao ama kuna ulazima kwa viongozi kutatua tatizo hilo kwa haraka. Hapa namnukuu, anasema msimu huu tulisajili wachezaji 7, lakini wachezaji wawili ndio wameingia kikosi cha kwanza ambaye ni Okrah pamoja na Phiri. Ukitazama wengine bado wanasuasua, hivyo dirisha dogo kuna haja ya kurudi sokoni kuleta vyuma vingine. Timu yetu ya sasa haijafikia level ambayo wanasimba tunahitaji. Aliweza kuzungumza hivyo Ahmed Ally, meneja huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku wengine wakimuita ni msemaji.
Tukiachana na habari hiyo sasa tuangalie habari ambayo inahusisha klabu ya Wekundu Msimbazi na namna ambavyo watawatumia mawakala kutokea Ulaya pamoja na Afrika Magharibi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji walio bora katika dirisha dogo la usajili, ambapo bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club imeanza mkakati maalum wa usajili ili kukiboresha kikosi chao kupitia dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache za usoni ama siku za hivi karibuni. Simba Sports Club siku za karibuni imekuwa ikionyesha mchezo usiovutia licha ya kupata matokeo yanayoipa alama tatu, hali ambayo imewaibua baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na kuutaka uongozi kufanya usajili kupitia dirisha dogo la usajili ambalo wanaamini utaleta mabadiliko kwenye kikosi chao. Uongozi umepanga kufanya usajili wa kisasa kwa kutumia mawakala kutokea barani Ulaya pamoja na Afrika Magharibi kuhakikisha wanapata wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi ya wale ambao wako kikosini kwa sasa. Hapa namnukuu kiongozi mmoja anasema, kama uongozi tukiri kuwa usajili wa msimu huu kuna baadhi ya nafasi tumeshindwa kuzifanyia usajili baada ya kuwakosa wale wachezaji tuliokuwa tunawahitaji. Hivyo basi tumepanga kuja kivingine katika usajili wetu, ni kuwapa kazi hiyo wataalamu ambao ni mawakala kutokea barani Ulaya na Afrika ya Magharibi. Kikubwa tunahitaji kusajili mshambuliaji mmoja ambaye ni mshambuliaji halisi namba 9, kwani hivi sasa tunamtumia Moses Phiri ambaye kiasili ni namba 10. Pia tumepanga kumsajili kiungo mshambuliaji na mchezaji wote wenye viwango vya juu, wachezaji wote wenye viwango vya juu watakaotuvusha kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Ameweza kuzungumza hivyo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Sasa nikujuze ni wachezaji gani sasa ambao wanaingia katika dirisha dogo la usajili, ambapo tayari klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kuanza mazungumzo nayo rasmi. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi umefanya mazungumzo na nyota watatu wapya wa kimataifa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kuelekea dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa rasmi mwezi ujao ama huu mwezi wa 12 ambao tunauendea. Na hadi sasa Simba Sports Club imeshafanya mazungumzo na winga kutokea nchini Msumbiji, lakini pia kiungo mkabaji raia wa Senegal pamoja na mshambuliaji ambaye ni raia kutokea pale Ghana. Lakini pia taarifa za ndani zinadai kuwa ongezeko la nyota hao linatokana na baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa kama Victor Akpan na Nelson Okwa ambao wana uraia wa Nigeria na Mohamed Ouattara raia wa Ivory Coast kushindwa kuweza kuonyesha cheche licha ya kusajiliwa kwa fedha nyingi ama kiasi kikubwa cha fedha mwanzoni mwa msimu huu. Lakini pia chanzo cha habari kutokea ndani ya Simba kinaeleza kuwa uongozi umelazimika kufanya usajili huo mapema na kuwapata nyota watatu katika nafasi ya mshambuliaji, kiungo mkabaji na winga ili kuwahi michuano ya kimataifa, ambapo Simba Sports Club imetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa na nukuu chanzo hicho kinasema kuna uwezekano mkubwa wa dirisha dogo la usajili kupata saini ya Luis Miquissone raia wa Msumbiji, ila pia kuna mchezaji kutokea Ghana na winga mpya raia wa Senegal ambao kwa pamoja wameshamalizana na uongozi, kimeweza kueleza chanzo hicho cha ndani kabisa kutokea pale Simba Sports Club. Kwa sasa Simba ina kiu ya kurejesha ubingwa wa Tanzania bara msimu huu 2022-2023 sambamba na kuvuka hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Cesar Lobi Manzoki alizungumzwa sana. Ni nini ambacho kinazungumzwa juu yake? Basi utaendelea kufahamu, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Lakini kwa sasa Simba wamegeukia tena upande wa Jose Luis Miquissone na huenda akarejeshwa tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa haraka kidogo, naomba nipitie komenti za wadau wetu mbalimbali ambazo wameweza kuzituma kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Freddy Kipembe anasema hi Zoomer Online TV, pamoja sana, pamoja sana Freddy Kipembe, asante, endelea kuifuatilia. Huyu anaitwa Yohana Mabula anasema hata Mgunda bado Simba imemzidi, tusimpambe tu, aje kocha wa Vipers. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Godfrey Chitanda anasema punguza haya. Asante Godfrey. Huyu anaitwa Anita Widambe anasema Mo na Babra muwachukue hao wachezaji kwani ni muhimu sana. Tunaenda kwenye mataifa sasa, viongozi huwa mnaachia hadi mnaacha wanachukuliwa na wengine. Mnajua kuchagua wachezaji bora sana, sasa mnawaachia wanachukuliwa na timu pinzani, sijui hamna hela ama vipi? Ameweza kusema hivyo Anita Waidambe. Asante sana. Huyu anaitwa Lumiko Mwakafwila. Haya, anasema naomba naitwa Lumiko Kutoka Kiela, karibu Nixon, Miquissone tena Simba. Asante sana. Huyu anaitwa Winfrida Musiba anasema sports. Haya, asante sana Winfrida. Haya, huyu anaitwa Yohana Mabula, Zuma, nina siku hivyo nimewamisi, ila mimi ushauri wangu hata kocha Mgunda awe msaidizi, kwa sababu angalia mechi za mwanzo walikuwa wanajituma kweli kwa uwezo wao binafsi, ila sasa wameanza kushuka. Je, kocha ana uwezo wa kuwainua? Haya, ameuliza hivyo Yohana Mabula. Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV na sisi pia tumekumisi sana. Huyu anaitwa Yohana Mabula anasema Mgunda bado, msilete sifa za kutetea wachezaji wa Kitanzania, mtamkumbatia kama Matola, lakini hamna kitu. Eti tusamini cha kwetu, hata kibovu bado bado sana. Kwanza Simba haichezi kitimu. Haya, asante sana Yohana Mabula. Mluge Karoli anasema kwani Okwa si miongoni mwa vifaa hii nchi sihami wa mchongo tu. Haya, Kelvin Crispin anasema naitwa Kevin Masangu, nataka usajili uwe wenye uhakika. Asante sana. Jasia Fimbo, viongozi wetu waangalie, huwezi kumuuza Bwali ukamsajili Nelson. Haya, Oscar Sikavizie. Haya, arudi Miquissone na Chama asitoke tena hapo, tushinde klabu bingwa. Haya, asante sana Oscar. Joshua Nyeriga anasema wako vizuri hao wanaokuja wasajiliwe ili Simba iweze kuwa vizuri. Haya, asante sana. Asani Yaru, Motara abaki, mstoe atakuwa vizuri. Haya, Erasto Richard anasema mimi Erasto nampenda Manzoki na Luis Miquissone nawapenda. Haya, huyu anaitwa Faisal Mustafa anasema nakubaliana na mpango wa Mgunda. Asante sana Faisal. Adam Salum anasema ukweli Juma Mgunda anaweza sana, ona wachezaji anaopendekeza ni safi sana. Haya, Zainabu Omari anasema hongera Mgunda. Nelson Omari Uromi anasema uliowataja ni chaguo pekee jamani. Haya, ameuliza hivyo. Octavian Venanti anasema hapo kwa hao wamba tutavunja ukimya wote wa Simba. Tunauwasha moto tena. Haya, wote wa Simba tunawasha moto tena. Asante Octavian. Huyu anaitwa Lobati Jackie anasema karibu Simba Manzoki. Francis Mapai anasema Simba ni timu kubwa, chama letu tunataka wafike mbali. Asante sana. Masud Idi anasema do sawa. Haya, amesema tu hivyo. Juma Ramadhani anasema waje mapema wote tunawasubiri kwa hamu. Asante sana Juma Ramadhani, umeandika tena. Naitwa Juma Ramadhani, napatikana Arusha, Tanzania. Mimi kwa ushauri wangu waje wote tena mapema. Asante sana Juma Ramadhani, wasalimia hapo Arusha, Tanzania. Huyu anaitwa Raus Khamis anasema wewe ni fire. Haya, asante sana. Haya, ulisema hivyo nadhani. Leonard Mwalwanda anasema uongozi usifanye upuuzi kwenye usajili, maana hapo ndio uhai wa timu. By Kaoneka. Asante sana Kaoneka, wasalimu sana hapo ulipo. Asante sana, nikushukuru mwana Zoomer Online TV ambaye unaifuatilia Zoomer Online TV. Endelea kutuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitahakikisha nimeisoma. Wewe ambaye umesubscribe, asante na ubarikiwe sana. Lakini pia hakikisha una share na mwingine aweze kupata taarifa hizi za ukweli na uhakika za kiburudani pamoja na za kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana na nikushukuru. Basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele uwe wa kwanza kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema kabisa, endelea kubaki na amani.